Wakati anakula nyama za watu alikuwa anaona raha, si ndio? Sasa nisikilize nikueleze. Kati ya wale watatu tutachagua sisi ni yupi mmoja kati yao wa kumla nyama, na sio yeye kutupangia. Hizi kazi hazihitaji mzaha hata kidogo.
Naona umemleta huyu.
Ndio, nimemleta ili azoee.
Vizuri vizuri vizuri, lakini hivi unajua mwezi huu ni zamu yako ya kutoa sadaka?
Ndio najua mkuu.
Umejipangaje?
Nimejipanga kumtoa mkwe wangu mkuu.
Unasemaje?
Mkwe wangu
Sisi hatuli cha watu, cha watu kina gharama. Tunataka damu yako,
ni damu yangu mkuu.
sio damu yako. Una watatu wewe, chagua mmoja wapo. Kwanza hilo sio ombi, ni lazima, na hakikisha unalifanyia kazi.
Sawa mkuu.
Bibi, hapa tumekuja kufanya nini?
Hapa tumekuja kucheza. Umeona? Umeona yule bibi? Tumekuja kucheza naye. Sasa nikwambie kitu, usiseme kwa baba wala mama, usimwambie. Iwe siri yako, umesikia? Kila siku tunakuja kucheza hapa. Kwani hujapenda? Umependa eh? Hey, basi unapenda kila siku tunakuja hapa. Umesikia?
Bibi, Pididi nani?
Wengine wamesikia wapi?
Mtaani.
Mtaani. Huyo Pididi ni msanii. Anaishi Marekani huko. Umesikia? Eh.
Bibi, na sisi tutaenda.
Mm.
Ah, I say hii ni hatari. Lakini mi ngoja nikwambie kitu. Hapa kutakuwa tu na kitu nyuma yake. Haiwezi kuwa hivi. Mungu hawezi kukutupa hivyo ndugu yangu. Kwamba kila kazi unayoipata unafukuzwa, kila kazi unayoipata inaishia njiani, sio bure. Kutakuwa kuna kitu tu hapa kinaendelea.
Yaani kiukweli Sengo sielewi ni kitu gani ambacho kinanikumba mimi katika maisha yangu. Kazi nafukuzwa mimi, mabaraa yananiandama mimi. Angalia kama kosa la leo, kulikuwa hakuna kabisa haja ya bosi kunungunika na kupaniki kiasi hicho mpaka kanifukuza. Maana kosa lilikuwa la kijinga, lakini kalifanya limekuwa kubwa kama mimi nimeweza kuwa dunia nzima. Kwa kweli kuna muda naghadhabika na waza ni kwa nini kila siku mimi naumia.
Mimi sio kwamba nakushauri vibaya, lakini kuna namna lazima tufanye, au kuna namna unatakiwa ufanye Mr. Kawaida. Ngoja nikwambie kitu. Unajua kuna vitu vinaendelea, hata vitabu vya dini vyenyewe vimesema vipo na tunaishi navyo, lakini tusiviamini sana. Lakini vipo vinatuzunguka katika maisha yetu. Kwa hivi navyo vinatakiwa vifanyiwe vitu ili kuweka mambo yetu yakae sawa.
Ukiwa na maana gani Sengo?
Naona kazi inaenda vizuri, lakini umwagiliaji wa tofali naona umekuwa mdogo sana. Nakuamini sana katika usimamizi. Leo jioni zinatakiwa ziende tofali 10,000 kwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo hakikisha tofali zinamwagiliwa na zinakauka vizuri.
Lakini bosi, kuna jambo jingine nilikuwa natamani tuongee.
Jambo gani?
Ni kuhusu Mr. Kawaida. Nilikuwa naomba mrudishe kazini, maana ana familia na yeye ndo baba, yeye ndo mama.
Unaonekana mtu mwema sana na kuwapenda wenzako. Hakuna shida. Wewe utaondoka afu yeye atakuja hapa kazini.
Lakini bosi ni katika kusaidia tu familia yake nayo iweze kwenda chooni.
Mbona kama vile unanifumbafumba? Niweke wazi nielewe ni kipi ambacho unamaanisha.
Mimi nikiwa na maana, ndugu yangu, kuna mila na desturi zetu za Kiafrika. Kuna matambiko. Hayo nayo kuna muda anahitaji nafasi yake katika maisha yetu. Kwa hiyo ushauri wangu, jaribu kulifanyia kazi hilo. Jaribu kuzunguka kidogo. Uangalie na upande wa pili. Mambo yatakuwaje? Mungu hawezi kukutupa hivyo ndugu yangu. Yaani kile unachokishika kiwe hakuna. Una dhambi gani kubwa uloifanya? Jaribu kufanya hicho kitu.
Sawa.
Sasa yani sawa sawa kivipi? Yaani nini hiyo sawa yako umeitamka lakini hauko kabisa na mimi. Yaani sawa vipi? Ndugu yangu Mr. Kawaida. Sawa, lakini wewe angalia tu hilo. Utakuja kunikumbuka wewe. Au atakuwa na dhambi kubwa ameifanya. Hata Mungu anashindwa kumsamehe.
Sasa kwenye haya maisha, ukiona mtu anakufelisha na unaendelea kukaa naye, hautakuja kufanikiwa kwenye maisha yako. Kanifelisha vitu vingi sana. Ukiona mimi mpaka nimemfukuza mtu, basi amenishinda tabia. Ila kwa nafasi ambayo aliyokuwa nayo yeye, ukiona wewe unaweza ukaepuka ili umsaidie yeye alee familia yake, basi ondoka wewe, afu yeye aje. Endelea na kazi.
Doli juu sababu dedele kitete doli medal cherarete kitete mi doli juu sababu de doli kitete mimi agal jete mera mera re. I love you mama. Ah, yani kimdebwedo mdebwedo kiamitabacha. Hivi Doli, wewe ulizaliwa wakati wa Jupiter ama wakati wa Monday, Tuesday, Wednesday? Umenikosha kwenye saratani ya kichwa mpaka ubongo we mwanamke. Doli, nakupenda kutoka katika uvungu wa akili na moyo. Doli, mwa, yani I got you. Wazungu wanasema I got you. Doli, nakupenda mama. Naomba uelewe hisia zangu na mtima mama. Nakupenda Doli, yani yechu yechu. Doli, nakupenda kikweli kweli, yani ni titi for 30.
Samahani kwanza, jina lako nani vile?
Naitwa Mtawa @yahoo.com. Mr. Makwiokwio, mafugofugo masotojo.
Okay, sasa Mr. Mtawa, mi siwezi kuwa na wewe, siwezi kuwa na mtu kama wewe unajua.
Yeah. Hivi Mungu wewe una nini na mimi? Kwani una nini na mimi Mungu wewe? Ama nimesikia vibaya? Doli, nakusikiliza kwa mara nyingine, yaani kama sijakuelewa elewa, umesema neno lako.
Unajua nini Mr. Mtawa?
Of course my answer.
Watu kama nyinyi waga situmii. Lakini unajua nini? Jitahidi kidogo kwenye hayo masungi yako ya Kihindi, lafuzi kidogo basi.
Nitavikaza mama pale utaponielekeza, umenielewa. Bado nina wenge wenge, sijakaa kwenye kolasi sababu nikikutazama na pwita pwita.
Nice.
Kia mishipuli. Yao yao. Oh. Unajua nini bibie? Nachotaka tu nielewe tu mama, nakupenda sana sana. Sitomuoa mwanamke yoyote hata ufe. Serious mama.
Okay.
But kwa ofa ambazo umenipatia, sijua tena mimi mtoto wa Kichaga napenda chipsi na vikukukuku umenipa nini, nahisi nitakufikiria. Bye.
Haya we mama, yaani we mwanamke, yaani jinsi ulivyo kikike kike hivi, we mwanamke kwenye hiyo booster umeweka nini we mwanamke?
Okay.
Mbona vitu vinagweda gweda vinatetema tetema? Yesu na mama we mwanamke wewe. Jamani, naomba nikwambie we mwanamke, siku ukijichanganya we bibie, yaani nitakupeleka peleka mpaka utacheza cheza na kufa kufa. Jamani majirani, kama mjuni nimeshapata asilimia ndogo za kupendwa na mpenzi, kama mna wivu kajiueni na kufeni. Nishapendwa mtoto wa kiume. Oh, lololo. Ala la la.
Mume wangu, hivi maisha haya kankankuvae mpaka lini? Hmm? Yaani mpaka huko mtaani watu watakuzoea. Yaani hizi nguo zimekuwa kama kiraka. Leo umeweka chekundu, kesho cha kijani. Yaani maskini mume wangu, yani mpaka yani nashindwa hata tufanye nini yani. Nashindwa hata kuelewa. Na kuonea imani.
Natambua ambavyo unajisikia. Natambua ni hali gani ambayo unakuwa nayo pindi ambapo naona wanawake wenzio wanaume zao wakiwa wamependeza. Lakini tu nikwambie kitu mke wangu, hiki ni kipindi cha mpito, ni kipindi ambacho hata mimi sikipendi kukipitia, lakini kama unavyojua riziki anatoa Mwenyezi Mungu kama alivyowapatia wao, na mimi ipo siku atanipatia, kwa sababu Mungu ni wetu sote. Na nakuahidi nitakuwa mwanaume bora, nitakuwa mwanaume ambaye anavutia katika macho yako. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba mke wangu nivumilie katika kipindi hiki.
Na mimi mume wangu nakuahidi sitokuangusha. Jua letu na kivuli chetu. Mume wangu, nakupenda sana. Wewe ni nuru ya maisha yangu. Wewe ndo mwangaza wangu. Nakuahidi kabisa sitokuja kukutupa kwa hali yoyote ile. Nakupenda.
Ndio kitu ambacho najivunia kutoka kwako mke wangu.
Sawa, Mungu ni mjuzi wa kila jambo. Hivi mume wangu, siku ikitokea mvua ikanyesha, hizi nguo itakuwaje? Maana utatoka ndani kweli wewe? Au nitakuazima dela zangu eh? So utavaa nini? Mbona unakunja uso jamani eh? Mimi si nimekutania tu hmm?
Matani mengine unayatafuta makofi alipolala.
Mpaka sasa Bi Msela amefikia wapi swala la kutoa sadaka?
Bi Msela ni mtata sana. Yeye anataka kutoa mkwe wake katika wale watatu.
Mkwe wake?
Ndio.
Haiwezekani. Yaani sisi tunatoa damu zetu, yeye amtoe mkwe wake? Sisi tunataka damu yake, hatuna shida na mkwe wake sisi.
Unajua mkuu, Bi Msela ana tabia moja mbaya sana. Kazi yake kula vya watu tu, vya kwake sababu yeye ni mtata sana, na mimi nilitoa adhabu, nilichukua maamuzi magumu. Kwa hiyo yeye sasa hivi mchana haoni kabisa, ataona usiku tu.
Mpaka pale atakapotoa sadaka.
Safi sana. Umezingatia engo. Hii taarifa itamfikia mkuu.
Amekwambia mpaka lini?
Amesema tumpe muda ili atupe nyama iliyonona zaidi.
Tumpe muda, si ndio?
Ndio.
Nahisi huenda anijui vizuri. Kwa nini analeta mzaha kwenye kazi? Wakati anakula nyama za watu alikuwa anaona raha, si ndio? Sasa nisikilize nikueleze. Kati ya wale watatu tutachagua sisi ni yupi mmoja kati yao wa kumla nyama, na sio yeye kutupangia. Hizi kazi hazihitaji mzaha hata kidogo, lakini anachokifanya ni kuleta mzaha kwenye mambo yetu, na siwezi kufumbia macho.
Sawa mkuu.
Halima, pambana sana kwa sababu hilo jukumu liko chini yako.